Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment. Sasa kuna moja kati ya taarifa ambayo inaendelea wakati joto la uchaguzi wa serikali za mitaa likiendelea kupamba moto hapa nchini, na wakati huu ambao vyama vya siasa vipo kwenye mkakati kabambe wa kuhakikisha vinapata ridhaa ya kuongoza vijiji, vitongoji au mitaa, bado kwenye kona mbalimbali kumekuwa na hitilafu na kutaarifiwa uwepo wa kasoro zinazochochea madai na mashaka ya uhuru na uwazi wa zoezi hilo la kidemokrasia. Kwa mujibu wa ratiba iliyokuwa imetangazwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa, alibainisha kuwa kuanzia Oktoba 26, 2024 hadi Novemba 1 mwaka huu, zoezi litakalokuwa likiendelea katika mchakato huo ni la kuchukuaji wa fomu na urejeshaji wa fomu kwa wagombea wa nafasi mbalimbali kutoka kwenye vyama tofauti vya siasa nchini. Kama ilivyofahamika, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, TAMISEMI, yeye ni msimamizi mkuu, lakini chini yake zoezi hilo linaendeshwa na wasimamizi wasaidizi wa ngazi mbalimbali, ambapo baadhi yao ni maafisa wa serikali waliopo kwenye mamlaka za serikali za mitaa, yaani chini ya TAMISEMI. Pamoja na mambo mengine, zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu limeanza kutiwa doa kutokana na uwepo wa madai ya kwamba maeneo mengi ambayo wasimamizi na wasaidizi wa uchaguzi walipaswa kuwepo kwa ajili ya kutoa na kupokea fomu za wagombea wamekuwa hawafanyi hivyo, kwani wengi wao wanadaiwa kutowepo ofisini katika nyakati hizo muhimu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa ni cha kwanza kupitia makada wake kueleza hayo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo katika maelezo ya viongozi na wafuasi wa chama hicho kwa nyakati tofauti ni kwamba wagombea hao kwenye baadhi ya maeneo wameshindwa kuchukua na kurudisha fomu kutokana na kile ambacho wao wamedai kuwa kufungwa kwa ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ambao ni wadau wakubwa wa kufanikisha zoezi hilo. Mwenyekiti wa Chadema Kanda Kaskazini Godbless Lema kupitia ukurasa wake binafsi wa X ameweka picha jongefu, yaani video inaonyesha mmoja wa viongozi wa chama hicho ngazi ya kata akilalamika kufungwa kwa ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi licha ya kwamba waliwasiliana kabla kumjuza dhamira yao ya kurejesha fomu ofisini hapo, lakini katika hali isiyotarajiwa hakukuwapo ofisini. Ofisi ilifungwa na hata simu zake hazikupatikana hewani. Sambamba na hilo, mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bavicha Taifa John Pambalu aliyeko mkoani Mtwara kwa ziara ya ujenzi wa chama hicho, huku akitajwa kuwa moja sababu iliyompeleka huko ni kufuatilia mwenendo wa zoezi hilo, ambapo naye kupitia mitandao yake binafsi ya kijamii ameonyesha namna baadhi ya ofisi za watendaji ambao ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi zilizofungwa, huku mawasiliano ya watendaji hao yakiwa kizungumkuti. Huko mkoani Mara, moja kati ya media imefanya mahojiano maalum na mwenyekiti wa Chadema wa mkoani humo Chacha Heche, ambaye amedai kuwa baadhi ya kata wilayani Rorya wagombea wao wameshindwa kuchukua na kurejesha fomu kutokana na kile kinachodaiwa kuwa kosekana ofisi mwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Katika maelezo yake, Heche amesema viongozi na wafuasi wa chama hicho wanakusudia kuweka kambi kwenye ofisi ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi hadi hapo atakaporejea ili wapokee fomu hizo. Kufuatiwa madai hayo kwa takribani siku tatu, imekuwa kwenye jitihada za kumtafuta mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rorya ambaye pia ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo Abduli Mtaka ili kujua ukweli au uhalisia wa madai hayo, lakini kwa muda wote huo simu zake hazipokelewi na hata kuwa hamrejei mwandishi wetu pindi anapoona amemtafuta kwa njia ya simu. Jambo TV iliendelea kufuatilia kila kinachoendelea katika maeneo mbalimbali nchini katika zoezi hilo, sambamba na kufanya jitihada za kupata mamlaka za usimamizi uchaguzi huo ili nao watolee ufafanuzi wa madai hayo ambayo Chadema wamezidi kuibuka nayo kila kukicha. Ezekia Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.